Hujambo na karibu mtazamaji wa Mihrab Media, ni kualika na kukaribisha kwenye kipindi cha Yaliyojiri Magazetini, ikiwa leo ni siku ya Jumanne mtazamaji, ikiwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 6 mwaka 2025 sawa na mwezi 20 mfungo 3 mwaka 1446 kwa mwaka wa Kiislamu. Anayekualika na kukaribisha ni mimi mtangazaji wako Salah Rashidi, nikishirikiana sambamba na Sabru Hussein. Ndani ya kipindi hiki mtazamaji utapata fursa ya kufahamu kwa mukhtasari yaliyojiri ndani ya magazeti tuliokuandalia kwa siku nzima hii ya leo. Miongoni mwa magazeti hayo tuna gazeti Zanzibar Leo, tuna gazeti Habari Leo, tuna gazeti Nipashe, tuna gazeti Majira, tuna gazeti Wamachinga, bila kukosa kurasa za michezo na burudani. Moja kwa moja tunaanza kudondoa gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi kupitia kurasa yake ya mbele. Tunaanza na habari inayosomeka kuwa jukwaa kuchochea uwekezaji Pemba. Hiyo ni kauli ya Dr. Mwinyi, asema hatua kukifungua kisiwa hicho zaendelea. Mtazamaji, ukitaka kufahamu undani wa taarifa hiyo, kimbilia gazeti lako hili katika kurasa zake za ndani utafahamu undani wa habari hiyo. Pia pana habari inayosomeka kuwa tutaendelea kujenga skuli maalumu kwa wasichana. Hiyo ni kauli ya Rais Dr. Samia. Pia pana habari inayosomeka wana CCM epukeni kuchafuana. Hiyo ni kauli ya Mheshimiwa Hemedi. Tunatamatisha kudondoa gazeti Zanzibar Leo na habari inayosomeka ZMBF yaimarisha maisha ya wanawake, ukurasa wa pili, mwendelezo wa habari hiyo. Na sasa ni zamu ya kudondoa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwa siku nzima hii ya leo. Tunaanza na habari inayosema kuwa Samia anguruma akerwa kuomba misaada, kusitisha kupeleka pamba ghafi nje, agiza TRA kodi kwa maelewano na kuongeza kasi, azindua chanjo ya mifugo na sasa kuku kuchanjwa bure, na maofisa ugani 7,500 kuajiriwa na maofisa ugani 7,500 kuajiriwa. Mtazamaji, tukiachana na habari hiyo ndani ya gazeti lako Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ni zamu ya kudondoa habari inayosomeka kuwa ahueni mwendo kasi Julai, ukurasa wa 3, habari inaendelea. Pia pana habari inayosomeka kuwa washauri kuchaguliwa viongozi wanaosimamia katiba, ukurasa wa 19, mwendelezo wa taarifa hiyo. Tukiachana habari hiyo, tukutana habari inayosomeka kuwa Majaliwa atoa maagizo msaada wa kisheria, aamuru wizara mbili kusaidia maeneo yenye migogoro zaidi. Migogoro 26,480 yapokewa na msongamano magerezani wapungua, ukurasa wa 7. Habari hiyo utaikuta kwa kina zaidi. Pia pana habari inasomeka kuwa Lissu atimua mawakili wake naanza kujitetea mwenyewe, ukurasa wa 4. Habari hiyo utaisoma kwa kina zaidi. Nitamatisha kudondoa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwa siku nzima hii leo, na habari inasomeka kuwa serikali imejipanga na ipo macho na yanayoendelea, mtazamaji. Na sasa ni zamu ya kudondoa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kupitia ukurasa wake wa mbele, ili tuweze kufahamu gazeti hili kitu gani kimetuandalia. Basi mtazamaji, tunaanza na habari inasomeka kuwa Samia ang'aka TRA kufungia akaunti, aonya vikali maofisa wake kunyang'anya kompyuta, vitabu, kufunga biashara na ahidi neema kwa wakulima wa pamba na wafugaji. Ukurasa wa pili, habari inaendelea. Pana habari inasomeka kuwa Lissu atoa surprise kortini. Ni surprise gani mtazamaji? Gazeti lako hili lina taarifa zaidi. Kamati ya bunge yataka adhabu wageni kuhodhi biashara nchini, ukurasa wa 4, habari inaendelea. Vikongwe 420 nchini wauawa miaka 3, ukurasa wako wa ndani gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na taarifa kwa ukamilifu wake. Pia pana habari inasomeka Rais Mwinyi awakaribisha uwekezaji fursa Pemba. Tunatamatisha na habari inasema mali za wadaiwa 799 kuuzwa kufidia madeni ni kina nani? Basi ukurasa wa 5 ufafanuzi kuhusiana na taarifa hiyo. Uhuru kweli daima, umefika wakati wa kudondoa, nalo linatuambia kuwa Rais Samia azindua chanjo ya mifugo.
Na habari inasomeka Dr. Mwinyi akaribisha wawekezaji kisiwani Pemba. Kurasa za ndani mwendelezo wa taarifa hiyo. Pana habari inasomeka kuwa wagonjwa wa kisukari waongezeka Zanzibar, ni kipi chanzo? Basi ukurasa wako wa ndani pia gazeti Uhuru kweli daima lina ufafanuzi wa taarifa hiyo. Wasira anika uimara wa CCM, ukurasa wa pili. Habari inaendelea, tunatamatisha na habari iliyopo ukurasa wa tatu inasomeka kuwa Rais Samia azindua jengo la TRA na ataka uwajibikaji. Mtazamaji, Mwananchi Tanzania umefika wakati wa kulidondoa nalo linatujuvya kuwa mwelekeo mpya wa kujitegemea, mwelekeo mpya wa kujitegemea. Rais Samia ataka wafanya biashara kulipa kodi kwa hiari, aonya maofisa TRA kutumia nguvu, azindua miradi kuifungua kanda ya Ziwa, chanjo na utambuzi wa mifugo kwa kuwabeba wafugaji nchini. Mtazamaji, pana habari nasomeka kuwa Pemba njiani kuwa kinara wa uvumbuzi wa biashara. Pemba njiani kuwa kinara wa uvumbuzi na biashara. Mtazamaji, pana habari nasomeka kuwa wanandoa waliouawa kuagwa siku hii ya leo, ukurasa wa 5. Habari hiyo utaikuta kwa undani zaidi. Pana habari ukurasa wa 6 inasomeka kuwa anayoyapitia Lissu ndani ya siku 68 gerezani. Anayoyapitia Lissu ndani ya siku 68 gerezani zimeelezwa hapa ndani ya gazeti lako Mwananchi Tanzania, jarida la elimu. Pia mtazamaji lipo. Tunatamatisha na habari inayosomeka wabunge walia na utafiti na elimu, mjadala bajeti. Mtazamaji, na sasa ni zamu ya kudondoa gazeti Mwanahabari, nalo linatujuvya kuwa Samia atoa ruzuku ya bilioni 216 chanjo ya mifugo 25 29. Ni kwenye kampeni ya kuchanja mifugo na utambuzi wa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka huu. Awataka wakuu wa mikoa kusimamia matumizi ya vifaa hivyo na kuhakikisha vinatumika kwa maslahi ya wafugaji kama ilivyokusudiwa. Ukurasa wako wa 3 na taarifa zaidi. Pana habari inasomeka kuwa Wasira ataja sababu CCM kuwa chama cha kudumu. Mtazamaji, sababu hizo zimeelezwa ndani ya gazeti Mwanahabari. Pia pana habari inasomeka kuwa msofe wa wazazi Ilala aikacha kivule na atajwa kugombea ubunge Handeni. Mtazamaji, pia pana habari inasomeka TanTrade yaja na mpango wa kuendeleza uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere, ukurasa wa 2. Habari hiyo inaendelea. Tunatamatisha na habari inasomeka kuwa Chodawu yaiomba serikali na bunge kuridhia mkataba wa ILO ya wafanyakazi wa ndani. Mtazamaji, ukurasa wako pili ndani ya gazeti Mwanahabari, gazeti bora, utakutana na taarifa hiyo kwa undani zaidi. Gazeti Majira umefika wakati wa kulidondoa, nalo linatujuvya kuwa Samia atoa ruzuku ya bilioni 216 za chanjo ya mifugo, chanjo ya kuku sasa kutolewa bure, akabidhi pikipiki 700 kwa maafisa ugani. Ukurasa wa 4 mndani wa taarifa hiyo. TRA kusanyeni kodi kwa njia rafiki, hiyo ni kauli ya Dr. Samia. Pia ndani ya ukurasa wa 4 utakutana na habari inasomeka kuwa CTI yampongeza Samia kwa bajeti itakayokuza uchumi. Tukiachana habari hiyo, tunakutana na habari inasomeka kuwa waliowekeza nyumba za NHC Kawe kukabidhiwa mwezi ujao. Pana habari inayosomeka wakandarasi washauriwa kukamilisha miradi kwa wakati. Nani aliyetoa ushauri huo? Gazeti lako hili linakujuvia kwa undani zaidi. TanTrade yaanika mpango wa kuendeleza uwanja wa maonyesho. Pana habari inayosomeka kuwa digital arrest scam, utapeli mpya unaowahangaisha Watanzania mtandaoni, ukurasa wa 10. Undani wa habari hiyo tunatamatisha na habari iliyopo ukurasa wa 19 ndani ya gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, inasomeka kuwa Israel na Irani zaendelea kushambuliana kwa siku ya 4 sasa, mtazamaji. Na hayo ndio yalojiri kwa muhtasari kama ambavyo nimekujuvia ndani ya gazeti lako Majira, gazeti huru la kila siku. Wamachinga sauti ya wanyonge linatuambia kuwa Samia kuja na ujenzi shule za wavulana, ziara yake ya amsha hamasa kanda ya Ziwa, azindua jengo jipya ofisi ya mkuu wa mkoa Simiyu pamoja na TRA, awataka Watanzania kujenga utamaduni wa kulipa kodi ili kujenga uwezo wa kujitegemea kwa uchumi wa taifa. Ukurasa wa 3 habari hiyo utaisoma kwa undani zaidi. NHC yataja mafanikio ya miaka 5, mkurugenzi mkuu asema uwezo wa miradi ya ujenzi Ya nyumba na vitega uchumi waongezeka. Amshukuru Rais Samia kwa uwekezaji mkubwa ndani ya NHC na wapata faida kabla ya kodi ya shilingi bilioni 235.4. Mtazamaji, tukiachana habari hiyo tukutana habari inasomeka kuwa Wasira atoboa siri CCM kuwa chama cha kudumu, asisitiza amani, umoja na umoja wa nchi. Mtazamaji, ukurasa wa 4 mwendelezo wa habari hiyo. Tunatamatisha kulidondoa gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge kwa siku nzima hii ya leo na habari inasomeka TanTrade yaja na mpango wa kuendeleza uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere. Mtazamaji, na sasa umefika wakati wa kuyageuza magazeti haya katika pande zake za michezo na burudani moja kwa moja bila kupoteza muda. Tunaanza na gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, michezo na burudani, na tujue kuwa serikali inasaidia wasanii wa zamani. Serikali inasaidia wasanii wa zamani. Hiyo ni kauli waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo Zanzibar, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita. Mtazamaji, tukiachana habari hiyo nakutana habari inasomeka kuwa kocha KMKM alitaka kombe la FA. Pia pana habari inasomeka KVZ yapokea vichapo ligi kuu wavu Zanzibar. Tunatamatisha na habari inasema kamati CAF ya tupa rufaa ya Guinea. Mtazamaji, na sasa ni zamu ya kudondoa habari leo michezo na burudani. Nasema kuwa Yanga yatangazia kiama Prison. Pia pana habari inasema Twiga Stars yawania usukani CECAFA. Pia pana habari inasema Mguto ampa darasa mrithi wake ni nani? Basi gazeti lako linakujuvia taarifa hiyo. Pana habari inasomeka kuwa CAF yaitupa tena rufaa ya Guinea, ukurasa wa 23. Habari inaendelea. Tutamatisha kudondoa habari leo michezo na burudani na habari iliyopo ukurasa wa 22 inasema kuwa MC Kethi ahidi makubwa chani. Mtazamaji, habari ni zamu ya kudondoa gazeti Nipashe michezo na burudani, nasema ya kuwa CAF yaibeba Taifa Stars yatupa tena rufani ya Guinea ambayo inadai kupewa ushindi kufuatia deshi deshi kufuatia nini? Basi gazeti lako hili lina undani wa taarifa hiyo. Pia bana habari inasomeka kuwa Simba yavunja rekodi huku Yanga na Azam FC vitani. Mtazamaji, ukurasa wa 23 undani wa habari hiyo. Tunatamatisha kudondoa Nipashe michezo na burudani, na tuambia kuwa United na Ekitike wateta. United na Ekitike wateta, mtazamaji, na hayo ndio yalojiri kwa muhtasari kama ambavyo nimekwambia ndani ya gazeti lako hili Nipashe kwa upande wa michezo na burudani. Uhuru michezo na burudani natuambia kuwa 4-0 ushindi iliyopata Twiga Stars katika mechi ya kwanza dhidi ya Sudani ya Kusini. Pia tunaambiwa Ronaldo avunja ukimya kuhusiana na nini? Ukurasa wa 22 na kujuvia taarifa hiyo. KMC tambo kibao kuelekea wapi? Basi undani wa habari hiyo ukurasa wa 23. Pia pana habari inasomeka kuwa ilani mpya CCM ilivyoelekeza maandalizi ya AFCON mwaka 2027. Tunaangaza habari inasomeka kuwa Twiga Stars yaipigia hesabu kali Burundi. Pia pana habari inasomeka Yanga kuifuata Prison kibabe. Tunatamatisha na habari inasomeka CAF yaitosa Guinea, mtazamaji. Na sasa ni zamu ya kudondoa Mwanahabari michezo na burudani, natuambia ya kuwa vigogo wajipanga kushindana na Karia. Ni vigogo gani? Gazeti lako hili linakujuvia habari hiyo kwa undani zaidi. Pana habari inasomeka kuwa Mwagala asema tumejipanga kuwafunga Azam. Pia pana habari inasomeka Ndairagije aipa ubingwa polisi Kenya. Tunatamatisha na habari inasomeka Hosea mwenyekiti mpya Namungo, mtazamaji. Na hayo ndio yaliyojiri kwa mukhtasari ndani ya gazeti lako hili Mwanahabari kwa upande wa michezo na burudani. Wa Machinga michezo na burudani natujuvia kuwa kocha Yanga asema tunafuata alama tatu kwa Prison. Pia pana habari inasema Fadlu mechi zote kama fainali. Tunatamatisha na habari inasomeka Bwenzi amvutia kocha Mayanga. Mtazamaji, tunatamatisha kipindi chetu na kudondolea gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani kwa siku nzima hii ya leo. Tunaanza na habari inasomeka kuwa striker Asek anukia Simba, Hamza na Kamara waongeza nguvu kambini. Tukiachana habari hiyo, tunakutana na habari inasomeka kuwa Yanga yawekewa shilingi bilioni 3 mezani kufuatia nini? Basi ukurasa wa pili unakujuvia habari hiyo Kwa undani zaidi tunakumbushwa kuwa Juni 18 kutakuwa na mchezo wa ligi kuu bara kati ya Prison dhidi ya Yanga, mtazamaji, kule Mbeya. Mchezo huo ndipo utakapopigwa Sokoine. Tukiachana habari hiyo, nakutana habari inayosomeka kuwa mara pap wanambeba ni nani? Basi gazeti lako hili lina undani wa taarifa hiyo. Pia tunaambua kuwa kipa Ken Gold asema Mpanzu tunajuana huko huko, mtazamaji. Hiyo ni ligi kuu Tanzania bara. Pia pana habari inasomeka kuwa ishu ya dabi ya Tanga, ushindani hii kwa upande wa ushindani, mtazamaji. Kwa upande wa ligi kuu bara pia tunaambua kuwa Mtibwa yapewa nondo 3 na nane. Basi gazeti lako ndani ya ukurasa wa 3 na kujuvya zaidi. Tukiachana habari hiyo, tunakutana habari inasomeka kuwa striker mpya Arsenal bado kizunguzungu huko upande wa usajili. Tukiachana habari hiyo, tunakutana habari inasomeka kuwa mawinga wanne ubaoni Barcelona. Mtazamaji, ni akina nani? Ukurasa wako wa ndani gazeti lako wa Mwanaspoti linakujuvia habari hiyo kwa kina zaidi. Pia tunaambiwa ya kuwa Hojlund kuuzwa na Zakazi kubaki. Mtazamaji, tunatamatisha na mchezo wa FIFA. Tunaambiwa ya kuwa Jumanne ya leo kuna mchezo kati ya Fluminense dhidi ya Dortmund majira saa 1 kamili za usiku katika dimba la MetLife. Mchezo huo ndipo utakapochezwa, na hayo ndio yalojiri kwa mukhtasari ndani ya magazeti tuliyokudondolea ama tuliokuandalia kwa siku nzima hii ya leo. Kumbuka tumekudondolea kurasa za michezo na burudani pamoja na habari za kitaifa na kimataifa, na aliyekudondolea magazeti hayo ni mimi mtangazaji wako Salha Rashidi, nikishirikiana sambamba na Sabri Huseni ambaye ndo amekiandaa vizuri kipindi hiki cha Yaliyojiri Magazetini kupitia channel yako pendwa ya Mehrabu Online TV. Mtazamaji, unayo fursa pia ya kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kuweza kupata habari mbalimbali ambazo tutakuwekea katika ukurasa wetu huu wa YouTube. Nikutakie tu uwe na asubuhi njema. Shukrani, naendelea kufuatilia Mehrabu Online TV kwa vipindi mbalimbali.